Wakati makumi ya familia zikiendelea kuwatafuta wapendwa wao wanaoaminika kuwa wafuasi wa kanisa lililofungwa la Good News International linalotuhumiwa kwa kutoa mafunzo potovu yanayowataka waumini kufunga hadi kufa ili waone ufalme wa Mungu. Polisi wamepata miili sita iliyokuwa imezikwa katika makaburi katika eneo la Shakahola katika kijiji cha Binzaro, huku watu wengine wanne wakipatikana eneo hilo wakiwa wamedhoofika kwa kukosa mlo. Kufikia sasa polisi wakiwazuilia waumini wengine 11.
Sisi pamoja na wale ambao tuko hapa na familia ndio tuliweza kusaidia polisi kuwafahamisha ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Jairus na alikuwa katika ile Shakahola ya kwanza na alikimbia wakati ule wa Shakahola ya kwanza miaka 2 iliyopita. So tukakuja na polisi hapa tukaweza kumshika, akapelekwa Malindi Police Station na akapelekwa kotini. Kile kinatushangaza ni kwamba wale ambao wamewasaidia nyinyi polisi kuwaletea information ndio leo tunazuiliwa kuja kupata access ya hii area kuangalia kama kuna clues zozote tunaweza pata kuhusiana na wale ambao walipotea. Unajua, it's an embarrassment that Shakahola 1 happened. It's a bigger embarrassment that is happening again. Na intelligence system zetu ziko, kazi yao ni kutafuta watu wa maandamano.
Wanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu wakiitishia kuishtaki serikali mahakamani kwa kile wanachokitaja kuwa ni kuzembea kwake kuokoa maisha ya watu katika kijiji cha Binzaro, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi.
Ambacho kimetuleta hapa ni tuhuma za kwamba kuna mauaji na uzikaji haramu ambao unaendelea hapa. Imethibitishwa mpaka sasa ya kwamba kuna miili misita ambayo imeweza kuwa recovered mahali kama hapa, lakini mpaka sasa hii serikali haijatoa habari yoyote kuhusiana na mauaji haya, na wako kimya, na hakuna regime ambayo imeweza kuface mauaji ya watu wengi, mauaji ya halaiki katika historia ya nchi kama hii regime. Ndani ya miaka 3 watu wengi sana wameweza kupoteza maisha yao, and the government is very comfortable, very negligent to support that.
Wanaharakati hao wakizuiliwa na maafisa wa usalama walipojaribu kuingia katika boma moja ambako miili sita ilipatikana imezikwa kwa kaburi la pamoja na watu wengine wanne waliodhoofika kiafya kuokolewa na wengine 11 kukamatwa.
Kwa hiyo sisi ombi letu ni kwamba tunataka mahakama itoe orders haraka iwezekanavyo, hapa mahali kufunguliwe na ufukuaji wa mili ianze very soon.